Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna mwandishi mmoja wa Kimarekani anaitwa John Kevin Maxwell kwenye kitabu chake cha 21 Indispensable Quality of a Leader kuna mambo mengi sana anayaeleza, ikiwemo ujasiri, ikiwemo maono, ikiwemo kujidhatiti, yani commitment, pamoja na mengine mengi. Yote haya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli ameyaonyesha. Wote tutakumbuka na tutakuwa mashahidi. Rais Magufuli alipoingia tu madarakani, kwanza alihakikisha ya kwamba anarudisha nidhamu ofisini. Alihakikisha kwamba anapambana na wabadhirifu wa fedha na rasilimali za umma. Lakini pia alihakikisha kwamba kila Mtanzania analipa kodi. Baada ya kulidhibiti hilo, Rais Magufuli sasa fedha hizo ambazo zinapatikana alianza kuzielekeza kwenye ujenzi wa miradi katika nchi hii. Ndugu zangu, mimi kama Mtanzania lakini pia kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana, ni wajibu wangu kueleza mambo haya yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nataka ndugu zangu niwaeleze baadhi ya miradi mikubwa ambayo Rais Magufuli ameifanya. Ninafahamu nikitaka kuitaja miradi yote haitawezekana kwa sababu muda hautoshi, lakini nataka niwaeleze baadhi ya miradi mikubwa ambayo Rais Magufuli ameifanya. Kwanza, kuna mradi wa reli ya kisasa ambao unatoka Dar es Salaam mpaka kwenda Dodoma Makutupora, na hatua ya kwanza utaanza Dar es Salaam utaishia hapa Morogoro. Ni mradi wenye jumla yenye urefu wa kilomita 722 ambao unagharimu fedha takriban trilioni 7.2. Ndugu zangu wa Tanzania, ni jambo kubwa hilo. Lakini pia uko mradi mkubwa wa kufua umeme kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere pale Stiegler's Gorge. Mradi huu unategemewa kuwa na uwezo wa kufua umeme wenye jumla ya megawati 2115. Na nikisema megawati 2115 ni lazima tuelewe kwamba uwezo wetu wa sasa wa kuzalisha umeme ni megawati 1800 peke yake. Maana yake sasa tutakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme kwenye vyanzo vyetu vyote ukijumlisha na hii ya Rufiji megawati 3915, jambo ambalo litapelekea uniti moja ya umeme kwa kila Mtanzania bei yake itashuka. Ndiyo.